Miili ya watoto sita wa familia moja wakazi wa Nyakanazi iliyopo wilaya ya Biharamulo mkoani Kagera waliopoteza maisha kwa kula chakula kinachohisiwa kuwa na sumu, tayari miili yao imezikwa, huku mkuu wa mkoa wa Kagera Hajati Fatuma Mwassa akiongoza mazishi hayo sambamba na kutoa maagizo kwa waombolezaji.
Lakini kama binadamu tunatambua alilolipanga Mwenyezi Mungu, binadamu hawezi kulizuia. Mungu alipanga itokee na imekuwa. Na huenda Mwenyezi Mungu ana sababu, tukubali kwa matakwa yake. Lililo la lazima kwetu kufanya ni kuwaombea malaika hawa, Mwenyezi Mungu awapokee, awaweke mahali pema peponi. Ndugu zangu Wananyakanazi, na mimi nianze kwa kutoa pole za dhati kabisa kutoka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Anawapa pole sana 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 wanafamilia ambao wamepatwa na msiba huu mzito, lakini wananchi wa kijiji cha Nyakanazi, lakini wananchi wa Biharamulo na Wanakagera wote kwa ujumla. Poleni sana sana sana. Pamoja na pole hizo, nitumie fursa hii kuwashukuru sana ndugu, majirani na madaktari wote ambao mlishirikiana nasi bega kwa bega katika kuhakikisha tunaokoa maisha ya watoto hawa, lakini kwa bahati mbaya haikuwezekana na Mwenyezi Mungu akawachukua. Tunawashukuru sana. Msiba huu ni mkubwa sana, lakini penye jambo kubwa kama hili huwa yanasemwa mengi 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 sana, lakini katika hayo mengi mengi yatakuwa ya uongo na machache ndiyo ya kweli. Sasa niwaombe sana wanafamilia wote, ndugu jamaa na marafiki, kujaribu kuukataa uongo na kubaki na ukweli, kwa sababu tukizipokea rumors zinazoendelea katika midomo ya watu tunaweza kusababisha matatizo makubwa zaidi. Msiba umetokea Kagera, Biharamulo, Nyakanazi, lakini wako watu nje ya Nyakanazi na wengine hata mbali kabisa mpaka huko Dar es Salaam wanaelezea tukio hili kana kwamba wao walikuwepo wakashuhudia wakaona, na wengine mpaka wanataja walioweka sumu. Huu wote ni uongo ndugu zangu, na tusiutilie maanani, tusije tukasababisha madhara makubwa zaidi. Nini tufanye kwa sasa? Kwa sasa serikali tunaendelea na uchunguzi wa kina sana. Tunaendelea kupima sampuli tulizochukua, lakini tumekwenda kuchukua sampuli mpaka za mboga za majani shambani zilikochumwa. Lengo letu ni nini? Ni kuangalia hata kama majani yale yalikuwa yamepigwa dawa labda ya kuua wadudu, au kulikuwa na mbolea imewekwa shambani, au vitu vingine vya namna hiyo vinavyoweza kusababisha madhara kwa binadamu. Lengo ni kupata uthibitisho na kutoa taarifa ya hakika kabisa ni sumu ya aina gani imewaua watoto hawa na ilitoka wapi au ilitokana na nini. Na sisi kama tuna imani ya dini zetu, kila mmoja kwa imani yake, kama tunaamini katika Mungu, tufuate maelezo aliyotuambia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba midhali Mwenyezi Mungu aliruhusu likatokea, basi ni mpango wake. Asingeruhusu hata kile chungu cha mboga kingemwagika, yani kuni tu ingebinua sufuria, mboga yote ingemwagika na watoto wasingekula. Uongo kweli? Sisi wazazi wakati wote huwa tunaamini tutatangulia kufa sisi, watoto wetu watuzike. Ikitokea wakatangulia wao, uchungu wake huwa hauhimiliki, lakini ikishatokea hakuna namna. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, tuendelee kuwaombea malaika hawa, Mwenyezi Mungu awapokee na awaweke mahali pema peponi. Sisi kwa upande wetu serikali tumechangia katika mazishi haya kwa kuchonga majeneza 6 ya watoto hawa, Lakini tumechangia chakula ambacho kitawezesha familia kutumia katika kipindi kigumu hiki cha maombolezo. Lakini pamoja na hayo tumeleta ubani wetu huu ambao tutaukabidhi kwa familia.